Hello guys, good morning or good evening, wherever you are watching from. Guys, it's your girl Doreen. We, mniruhusu nicheke kidogo guys. Juu. Anyway, iko hivi. Huyu jamaa mnaita OCS. Huyu jamaa mnaita OCS saa hii. Huyu jamaa si OCS guys. Huyu jamaa ni gaidi. Kuna video, sitasema ni ya lini. But kuna video, kuna wakati Dave alikuwa anatembea street, akakutana na boy na dame as in couple. Wakati alikutana na hiyo couple, akaisanitize, ikapatikana huyo dame alikuwa anafanya nini? Ana cheat huyo boy. Najua alikuwa ana cheat, alikuwa ana cheat na daktari, unaona? Wakati alikuwa ana cheat na daktari, ilikuwa hivi. Huyu daktari alikuwa na chemist. Na hiyo chemist ilikuwa yake personal, unaona? Ilikuwa yake personal. So huyu dame alikuwa na date na huyu askari, it's like they were, unaona? Walikuwa couple bado. Yaani dem ako na boy, alafu dem pia ako na dem ako na boy wake, alafu dem bado ako na daktari anamuita boyfriend. So dem alikuwa analala na wanaume, alikuwa analala na wanaume, then hizo sperms anachukua anapelekea huyo daktari mwenye mnaita OCS saa hii. Alikuwa anapelekea huyo daktari na huyo daktari alikuwa anauza. So wakati Dave alifanya follow up, akaita mpaka huyo daktari kwa studio. Daktari akakuja na it was confirmed he was a fake doctor. Unaona? Alikuwa na chemist yake, so kazi yake ilikuwa ni kuingiza madem box. Akiwaingiza box, anamwambia uniletee sperms za mtu wako, yeye anaenda anauza. Akiuza anapatia dem kitu kidogo. Sasa guys, hii YouTube itatuonyesha maneno. Sasa saa hii eti si daktari, saa hii ni OCS. Wewe unaweza somea career mbili aje? Alisomea udaktari tena akaacha udaktari. Kwani wakati Dave alimsanitize akapatikana na cheat na mademu wa wenyewe akiuza sperms, ilibidi a change career akaenda kuchukua askari, ama alisomea vitu mbili tofauti? Guys, something is not adding up. Huyu jamani kama alianza ugaidi kitambo, na hii ugaidi wakati alianza alijaribu na chemist. After kujaribu na chemist, wakati alipata hiyo biashara haiendi through, akaona ashikane na serikali labda wahonge. That's why mnaona wakati walisanitize simu yake ilipatikana alihongana 600,000. Rafiki yake OCPD akampatia kazi kwa serikali, but hakuwaisomea. Leo hii ni askari ati anahangaisha Senior Dave. Hey. So kumaanisha huyu jamani gaidi, na huyu gaidi hajaanza saa hii. Alianza ugaidi kitambo. Sasa juu alikuwa amekomaa kwa ugaidi, kwa wizi, ikafika mahali aka upgrade, akaenda kukua gaidi askari. You get it? Hey, we. Haki mimi nasikia nicheke. Hiyo video mimi sitawaambia ni lini, but mwenye atasikia kufanya utafiti afanye. But huyu jamaa it's confirmed. Hata wacha tu tuseme si OCS na kukuwa daktari, alikuwa gaidi, ni kitu amezoea. Sasa leo hii Dave akamshika Kibet kichwa ngumu, akakuja akamuokoa. After Kibet kumuokoa, ndio huyo sasa amepanga deals na OCPD ni nini, amerudi tena kwa studio. Then the funny thing, anaitwa Champe. Champe alikuwa ashaoneshana kamera. So wakikuja studio walikuja kujua kamera ziko wapi. That's why unaona wakati Kibet alifika na OCS wakapata Tycoon, walianza kuangalia penye kamera ziko na waliona kamera. So Tycoon, another thing, tulisema Dave asirudishe Tycoon kazi, hakusikia, akarudisha Tycoon. Tycoon sijui hakuambiwa masharti ya kazi ama ilikuwa aje. Saa 10 ya usiku Kibet anabisha mlango na OCS, mbona akafungua? Akafungua mlango. After amefungua mlango, wakienda na hizo viti waende na kamera na nini nini, mbona wana risk maisha? Kwa nini hao vijana wanacheza na maisha? Then ukiangalia OCS ni gaidi na alianza kitambo, kama alikuwa anauza sperms za watu wengine, anauza sperms za wanaume wengine. Na kumaanisha hakuwa anauza hapa Kenya. Juu hapa Kenya hakuna mahali wanauza sperms na sio rahisi. Na kama ni kupata si rahisi, na kama ni kununua ni pesa mzuri. So kumaanisha alikuwa ana export those sperms. We, nakwambia kumechemka. Sasa leo hii sometimes I lack words. Leo hii ati ni OCS anasumbua Dave.
Dave na Champe na Elvis at least wamejua venye kuko, but Tycoon bado hajajua. Wamefungua sasa ndio drama zingine. Mnaona Tycoon ameshikwa na nini? Na bangi. Niambia watu kama si pesa wanatafuta ni nini? After hiyo bangi, wakati walishika Elvis, Elvis akakaa ndani. Alitoka na pesa ngapi? Ndola akatoka na ngapi? Alafu saa hii Elvis ndio amepewa bangi, nani Tycoon amepewa bangi anaivuta. Niambie venye ataruka kwa hiyo kesi. Niambie venye atavuka kwa hiyo kesi. Guys, I'm confused. Mimi sijui kama huyu jamaa ni gaidi, ni daktari, ama ni OCS, ama ni nini inaendelea, I don't know. Lakini mkae mkijua kuna goons, mchezo wa town. Mchezo wa town, huyu jamaa ni gaidi na amezoea. So mimi hata siogopi. Wacha wafanye chenye watafanya, Mungu yuko. Watapigwa. Simwambie kuna mtume. Sasa huyo OCS, I'm very sure na Kibet ndio waliungana wakaenda wakatoa Bravo. After kila kitu imefanyika, OCS anaweza fanya chochote kile. Na mkiangalia Kibet, Kibet ni gaidi mkubwa hata kushinda OCS. Sijui kama mmenotice. Juu Kibet akijaribu kwenda kushikana na Bravo hivi, waamue wafanye kazi na Bravo, anaweza vutwa job, anaweza sema ameresign kazi, then waungane na Bravo. Juu I'm very sure OCS, OCPD na Kiplagat ndio wenye kufanya hii maneno. Sasa hii mnaona design nani amekaa DCI Fred ana mbele wala nyuma. Yani depression imembeba ikamfikisha hapo. DCI mzima anakaa lonely kwa sababu ya goons. Goon mwenye alikuwa ati daktari, leo hii ni OCS. Ameungana mpaka kwa OCPD kwa nini nini. Guys, that's why nasema hii vita. Kama Dave alipigana ile ya kwanza ikashinda, akasimamisha stopisha kuuza spams, hata hii bado itapenya. So ni imani na maombi. Nakwambia mimi nasikia kucheka. Lakini si eti nacheka juu ya nini? Juu nashangaa wanadamu wamechange. Mimi I'm like sijui hata ni nini inafanyika Kenya. I don't know. Mimi sijui ni nini inaendelea, sijui ni nini inaendelea. Hawa vijana wawili Kibet na nani walishaua mwenzao Obanda. Obanda is nowhere to be seen. So mkae mkijua they are very dangerous. Na wakati Bravo ametoka wanaenda kuungana. Na wakiungana naomba wakuje studio wote. Wakutane huko na mtume. Alafu tuone hiyo game itaisha aje. We, OCS alikuwa daktari, leo hii ni goon. Leo ni OCS. Guys, kwani mtu anaweza somea career mbili? Mtu anaweza kuwa daktari baada ya kuwa OCS? Ama tu ni mchezo ya watu wamezoea? Juu mimi nimefail ku understand. Kwa watu wenye waliwatch hii video kitambo, sitasema ni miezi ngapi ama ni kitambo sana. It's like an year huko. Kwa wale waliwatch wanaelewa. Sasa kuna mtu mwingine atakuja hapa juu hapendi kuwatch vitu, mimi kazi yangu ni kuanalyze na siwezi analyze kitu sijui. Kuna mwingine ataniuliza, wewe umeona aje, umeamini aje, nini nini, waacha mambo mingi. Guys, iko hivyo. Na kama unataka utafiti then go and Google, utapata. Guys, thank you, bye.